Ya Kwale.
Namna vijana wamejitokeza kuwarai viongozi kuhakikisha kuwa wametimiza ahadi ambazo wanaahidi Wakenya. Haya yamejiri kwenye mkutano wa vijana na mwaniaji wa ubunge katika eneo bunge la Mathare, Benson Mulai, ambaye amewahakikishia wakazi wa Mathare haswa vijana na waendeshaji bodaboda kwamba iwapo atachaguliwa basi atatimiza baadhi ya ahadi zao. Wanabodaboda pia wametaka masuala yao kutiliwa maanani.
Tusumbua kama wakaaji wa Mathare ni kuwa unapata tuko na vijana hawana ajira, hawana kazi ya kufanya. Sasa unapata dakika kidogo, unapata kijana ameuliwa juu ameenda akachukua kitu ya mtu. So kama kiongozi ataingia pale na ametuahidi ile kitu anataka kufanya na ni ukweli, tungependa aende na ajiri vijana ama afungulie vijana hizi masako vile amesema.
Na pia kila mwanarika ataweza kuwajibika kwa kufungua banka, kwa kufungua ama kwa kuregister kikundi yao, watakuwa wanapewa maloans pale, then wanarudisha na pesa kidogo sana. Na pia kuna hiyo pesa ya Uwezo Fund. Tuko na hakika ya kwamba mheshimiwa akiingia pale, hii pesa ni pesa inapatikananga.
Vijana wengi hawana kazi, wanashinda kwa nyumba, hawana startup capital to do business. Na hiyo ni mipango moja nataka kuongea na vijana, niwaweke kwa vikundi. Wakiwa kwa hizo vikundi sikuwe registered by the government so that ile pesa ya youth and women empowerment na Uwezo Fund naweza tupa kidogo pale waweze kupata, ndio waweze kujiinua, waanzishe biashara, wengine waende training.
Namna mtazamaji, ni afueni kwa wachuuzi wadogo wadogo baada ya kampuni ya kusajili